Pengine nikuulize na wewe. Hivi mtu aliyefanikiwa ukimtazama au ukikaa naye karibu, huwa unamuonaje? Sasa naomba nikupe picha ili umtambue mtu kwamba huyu mtu ameshafanikiwa na yuko kwenye level za kufikiri vitu vikubwa, si level za kufikiri vitu vidogo hivi vidogo vidogo. Utamtambua kwa vitu vitatu tu. Cha kwanza ni mtu ambaye hataki kelele kelele sana. Alafu cha pili ni mtu ambaye anapenda kusikiliza kuliko kuongea na kujieleza. Cha tatu ni mtu ambaye ana marafiki wengi, sana sana anakuwa na washauri na rafiki huenda akawa hata mmoja au asiwe naye. Sasa tukianza na yule mtu ambaye hapendi kelele. Kuna watu wengi ambao nyakati hizi tunaona kwamba najua fulani kafanikiwa bwana, anamiliki nini, ana nyumba, ana gari. Kwa mtazamo wa kawaida tunasema huyu mtu kafanikiwa kwa sababu ndio fikra za Kiafrika zilivyo. Lakini nenda kakae naye karibu uone. Unapokuwa umekaa naye karibu ndio utapata majibu kwamba huyu mtu kafanikiwa au hajafanikiwa. Kwa sababu gani? Akikupakiza kwa mfano, ukiingia ndani ya gari lake, mziki anaokuwa na anaplay sauti ipi, volume gani? Hakuna mtu aliyefanikiwa akacheza mziki kwenye gari lake ama akafungulia mziki volume 100. Pum, pum, pum. Huyo bado hajafanikiwa. Waliofanikiwa na wanao wenye ndoto kubwa zaidi huwa wanasikiliza mziki slowly sana, ambao unampa kufikiri zaidi juu ya kile ambacho anakiwaza kukifanya, ili umuondolee stress za kuleta vitu ambavyo vinapaswa kumshawishi kufanya vitu ambavyo vinaweza kumuondoa kwenye lengo lake. Atasikiliza kamziki karaini na kasauti ka chini sana, huku anafikiri mambo makubwa. Sasa kama kuna mtu ambaye anasema amefanikiwa alafu yuko ndani ya gari anafungulia mziki volume vum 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 vum, bado wewe unaigiza maisha. Hujui maisha, bado unataka kuwaaminisha watu kwamba unazo, lakini bado, kwa sababu ni vitu vya kitoto hivyo. Nenda kwenye nyumba za wapangaji ndio utakutana nayo mambo. Wale vijana ambao unakuta wamejitafuta ndio wamenunua kabufu, utasikia pupu, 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 huyu anapigia pupu, huyu anapigia pale pupu, huyu anapigia pale to, to, to. Sasa nani atasikiliza? Wewe umenunua redio, umenunua bufa yako, unaweka mziki volume 100 ili umfaidishe nani? Wakati kila mmoja anaye kwenye chumba chake amenunua, anataka kusikiliza yeye, na wewe umenunua unataka kusikiliza wewe. Sasa unafungulia volume 200 hapo ili nani awasikilize mziki wako wakati na yeye anataka kusikiliza wa kwake, huku mwingine kaweka mitarabu, mwingine kaweka bongo flava, mwingine kaweka dini kwaya, yanakuta nyumba. Ndio maana mimi wapangaji siwataki kivile, lakini ndio hivyo, kwa sababu ni sehemu ya kitega uchumi. Ha? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unapaswa kujipima afu ukajiona kwamba je, nimefanikiwa au bado. Kwanza jipime na hivyo tatu tu ambavyo nimekuachia. Fikiri zaidi alafu uone umo kwenye kundi lipi.